Ni wiki ya bunifu za sayansi na kiteknolojia ambayo imeandaliwa na COSTECH. Na hapa tuko na mkurugenzi mtendaji wa TARI, Dr. Bwana. Atatueleza kuhusiana na mashine ya Rafiki Planter ambayo imetengenezwa maalum kuwasaidia wakulima kupanda mbegu za alizeti pamoja na mahindi ili kuleta matokeo chanya.
Mimi naitwa Thomas Bwana, ni mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI. TARI wajibu wetu mkubwa ni kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto za wananchi. Kwa ukikuta kwamba tunachofanya kwanza tunafanya tafiti, baada ya kufanya tafiti tunahakikisha kwamba tafiti tulizozifanya zinakuwa teknolojia, na baadaye ile teknolojia tunaipeleka kwa watu ili kusudi waweze kuitumia kwanza kufanya uzalishaji, lakini kupeleka fedha mifukoni mwao. Moja kati ya changamoto ambazo huwa tunazipata katika uzalishaji wa kilimo ni ile nguvu kazi. Mara nyingi hasa baada ya kulima kinachofuata ni kupanda. Na ukienda katika maeneo mengi ya vijijini inabidi tukusanyike watu wengi sana, alafu tutumie siku nyingi, 2, 3, 4 mpaka 5. Na kwa kufanya hivyo, mnajua wengi wetu tunatumia kilimo chetu ni cha kutegemea mvua. Sasa ukipanda kwa siku 5 wakati mvua imekuja leo, baada ya muda unaweza ukawa umechelewa na baada yake unakuwa hupati mazao mazuri. Kwa hiyo TARI ikaamua kufanya utafiti na kuja na hii mnayoiona hapa, Rafiki Planter, na hii ni maalum kwa ajili ya kupanda mbegu katika mazao mbalimbali. Tulianza na pamba, lakini baadaye wananchi wakulima wakawa wanahitaji kwa ajili ya mazao mengine. Kwa hiyo tukaendelea na utafiti, na sasa kama mnavyoona ipo hii hapa inafanya kazi katika upandaji wa alizeti, lakini pia na mahindi. Kwa hiyo sasa kitu cha msingi cha kuona ni kwamba sasa tumewapunguzia wakulima mzigo. Rafiki Planter inaweza ikapanda eka moja kwa saa moja tu, ambapo kikawaida kwa kutumia nguvu kazi unaweza ukajikuta hiyo eka moja kama mko wachache ngazi ya familia mnaweza mkatumia siku 2, kama labda ni kwa kukusanyana watu wengi ndio mnaweza mkatumia. Lakini pia Rafiki Planter inapanda kwa zile nafasi zinazotakiwa. Mkiwa mnatumia watu kawaida, mara nyingi tunapoteza nafasi kwa kupanda katika utaratibu usio bora. Kwa hiyo hapa tunataka kuonyesha ni kiasi gani TARI tunajitahidi kutatua changamoto za wakulima kwa kufanya teknolojia. Kwa hiyo tafiti zetu lazima ziende mifukoni mwa watu zikasaidie kutatua changamoto za utendaji kazi wa watu. Tunafanya katika maeneo mengi ambayo mkipata nafasi mnaweza mkapitia maeneo mengine, maeneo ya mbegu, maeneo ya kuongeza thamani, lakini pia na maeneo ya masoko na kuhifadhi mazao katika vihifadhio vyetu.
Kwa kumalizia, wito wako sasa kwa wakulima kuitembelea TARI na kuhakikisha kwamba wanatumia Rafiki Planter kwa ajili ya matokeo chanya.
Nawakaribisha. Bahati nzuri TARI tuna vituo vingi viko karibia nchi nzima. Kuna maeneo yetu, tuna watu wetu pia wanaweza kuwafikia, na ikitokea fursa kama hii wanaweza wakaja wakaona. Lakini bahati nzuri tumeshaanza shughuli na wenzetu wa SIDO na CAMARTEC ili tuziweze kuzizalisha kwa wingi, na private sector inaweza kuzizalisha kwa wingi ili ziweze kupatikana kwa wakulima. Sisi kawaida lengo letu ni teknolojia zetu ziwafikie wahitaji wote. Wahitaji wote. Kwa hiyo hapa ni hatua tu ya kwanza, lakini mwisho wa safari teknolojia yetu iliyo bora tunataka kila anayetaka kuitumia imfikie.
Unahimizwa mkulima, hauna haja ya kupata tabu tena. Rafiki Planter ipo kwa ajili yako, na tutamsikiliza mbunifu huyu ni kitu gani amekuletea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa na kilimo chenye tija na chenye uzalishaji bora wenye faida, lakini usiotumia nguvu kabisa.
Naitwa Dawson Josephat Malela. Mimi ni mbunifu lakini pia mtumishi wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, kituo kilichopo Ukiriguru jijini Mwanza. Na mbele yetu iko mashine hii. Ni zana rahisi ya kupandia mbegu za alizeti. Pia inaweza kupanda mbegu za mahindi na mbegu zote ambazo zinaweza kupandwa katika nafasi ya sentimita 30 kutoka mche hadi mche na sentimita 60 kutoka mstari hadi mstari. Mashine hii imetengenezwa mahususi kwa ajili ya kumsaidia mkulima kuondokana na harubu inayoipata katika wakati wa kupanda mbegu. Wakati wa kupanda mbegu, ndugu mtangazaji, unahusisha mambo mengi. Moja, unapaswa kupanda kwa vipimo kwa ambavyo vinashauriwa na watafiti.
Vipimo hivyo kwa zao kama alizeti ni sentimita 30 kutoka shimo hadi shimo na sentimita 60 kutoka mstari hadi mstari. Utatambua kwamba kwa nafasi hizo mkulima anapaswa kuandaa kamba kwa ajili ya kunyosha mistari, pia aweke alama za kutoka sentimita 30 hadi 30. Anapaswa kuwa na nguvu kazi ya watu sio chini ya 10 mpaka 12. Uzoefu unaonyesha kwamba unapopanda kwa kutumia jembe la mkono unatumia wastani sio chini ya masaa 8 mpaka 9 kupanda eneo la ekari moja, lakini Rafiki Planter hii imedhibitika kupanda eneo la ekari moja kwa saa moja huku ikitumia nguvu kazi ya mtu mmoja na wastani wa petroli lita 1. Utagundua kwamba lita 1 kwa sasa hivi ni shilingi 3,000. Tofauti kabisa na ambavyo ungetumia watu 10, unapaswa kuwalipa shilingi 5,000 mathalan kila mmoja, ambao ni sasa ni zaidi ya shilingi 50,000 kwa kupanda ekari moja. Sasa vijana badala ya kukimbilia kwenye bodaboda, watu ambao vijana ambao wana nguvu, tunasema tuboreshe kesho iliyo bora kupitia programu maalum ya Wizara ya Kilimo ya BBT, yani Jenga Kesho Iliyo Bora, ambayo hasa inapigiwa chapuo na kuhamasishwa vizuri na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi mzuri wa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe, ambaye hasa anasisitiza vijana sasa tuwekeze nguvu zetu kwenye kilimo, kwa kuwa kilimo kinalipa, ndugu mtangazaji. Sasa vijana wanapopata zana rahisi kama hizi wanahamasika kuingia kwenye kilimo na hawataona kilimo kama adhabu ambavyo imekuwa ikionekana kwa kutumia jembe la mkono.
Naona mashine hii ya Rafiki Planter kama unavyoiona mtazamaji, pia inacho kimvuli, na ndio maana nilikwambia kwamba utalima bila kutumia jasho na nguvu. Na hii ni kivutio kikubwa kwa vijana ambao wanapenda kuingia kwenye kilimo, lakini kila wakilifikiria jembe la mkono wao ni tabu sana. Lakini mashine hii ya Rafiki Planter ni suluhisho. Unachohitaji ni kuwa na shamba lako, utayari wa wewe kuingia katika kilimo, lakini pia kuwa na zana zako ambazo zitakusaidia kuandaa shamba na kupanda. Hebu tuambie, nikitaka Rafiki Planter ninaweza kuipata kwa kiasi gani?
Sawa kabisa. Rafiki Planter ili uipate ikiwa tayari unapaswa kulipa shilingi milioni 4.5. Hizo zikilipwa basi Rafiki Planter inakuwa tayari. Kwa hiyo tunamhamasisha mkulima asiogope, kwa sababu ukiangalia bei ya bodaboda ipo kwenye shilingi milioni 3. Bei ya bodaboda milioni 3, bei ya guta mpaka milioni 9, wakati mwingine milioni 10. Sasa unapopata Rafiki Planter kwa bei ya milioni 4.5, maana yake ni kwamba si tu utapanda wewe, lakini pia unaweza kuwapandia majirani na kujipatia kipato. Kwa hiyo utaanza na shamba lako, lakini sasa utaweza kuitumia kupanda mashamba jirani na kujipatia kipato. Aidha, nipende kuishukuru sana Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH ambao awali kabisa ndio walianzisha, walioibua mchakato huu wa kuanza kutengeneza mashine hizi, na baadaye serikali kupitia Wizara ya Kilimo ikaweza kutushika mkono kutengeneza zana hii ambayo ni mahususi kwa kupanda mbegu za alizeti.